Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo zimesambaa huko mtandaoni bwana ni issue ya hizi tetesi, maana tumeshakutana nazo mara nyingi sana, lakini this time around bwana, naona kama vile wadau wameamua kulivalia njuga swala hili na kuweka maoni yao. Hii itakuwa ni mara ya tatu nadhani kumuona kuwepo na kuona kwamba HARMONIZE anarudiana na ex girlfriend wake ambaye ni KAJALA. Tunajua kabisa kwamba HARMONIZE bwana hajawahi kurudiana na ex wake zaidi ya KAJALA. Ni kwamba KAJALA ndiye mwanamke pekee ambaye HARMONIZE alikuwa ameachana naye, aka move on, akarudiana naye tena. Na hata hivyo hivi karibuni tumeona kwamba amekuwa akifanya interview na kumuomba radhi mara nyingi KAJALA. Ukachana na hilo pia hata katika show ambayo ameifanya juzi pale Tanganyika Packers tumeona pia HARMONIZE akiwa anasema kwamba wanaogombana, mimi na KAJALA tukigombana ndio tunaopatana. Kwa mpaka hapo tukawa tumeshaelewa kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba alikuwa kama vile anadokeza yeye na KAJALA wamepatana. Lakini pia tuliona Paula akiwa anacheza wimbo wa furaha ambao ni wimbo wa HARMONIZE akiwa yuko na Marioo. Kwa hiyo watu wengi sana wamehisi kwamba hawa wamerudiana, na habari hizo kamili zimekuja kutolewa na Mwijaku. Baadhi ya vidokezo bwana vimetolewa na Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hapa kuna habari imesambaa huko mtandaoni sasa hivi na kuna maoni mengi nataka nikusomee hapa watu jinsi walivyopokea habari hiyo. Maana hapa kuna habari imeandikwa kwamba HARMONIZE na KAJALA wamerudiana. HARMONIZE amerudisha mpira kwa KAJALA. Kwa sasa hivi hali ni shwari. Paula ambaye ndio alikuwa kikwazo kikubwa amekubali kwamba mama yake arudi kwa HARMONIZE kwa sababu aliona jinsi gani ambavyo mama yake siku hizi alikuwa amekuwa ni mnyonge sana baada ya kuwa mbali na HARMONIZE. KAJALA na HARMONIZE wanaandaa sherehe ya mtoto wa Marioo, na kwenye sherehe hiyo bwana HARMONIZE anataka upande wa wazazi wa Paula, na katika sherehe hiyo HARMONIZE atakaa katika upande wa wazazi wa Paula. Kikao cha mwisho cha maandalizi ya sherehe hiyo kilifanyika nyumbani kwa HARMONIZE na KAJALA pia, na KAJALA na wenzake walikuwepo akiwemo rafiki yake Zamaradi. Ndio maana juzi mlimuona HARMONIZE alimuimba KAJALA kwenye jukwaa la Samia Serengeti Music Festival. Amezungumza hivyo Mwijaku. Sasa wadau bwana wamekuja hapa kuweka maoni yao. Katika maoni hapa bwana kuna mtu amesema bwana, sasa Mwijaku ni wa kumwamini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna sababu bwana, kwa nini Mwijaku siku hizi bwana anapenda sana kuropoka? Kwa mtu anasema bwana, yani Mwijaku yuko vipi sijui huyu jamaa kila siku huaga anaongea vitu ambavyo havipo. Kwa sababu kwamba bwana ni bora, hii ni kapo ambayo mimi naipenda, kwa hiyo iwapo kama kweli watarudiana ni jambo la heri. Kwa mtu anasema bwana, ndio maana maneno mengi nilijua tu hakuna kuna jambo linaendelea. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameanza kuamini kwamba kuna hiyo possibility ya hawa wawili kwamba wamerudiana. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wanajadili huko mtandaoni, tetesi za HARMONIZE kurudiana na KAJALA. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli, ukizingatia kwamba mtu ambaye amekuja kuconfirm hizi habari ni Mwijaku. Lakini ukiachana kwamba Mwijaku ndo ameconfirm, ukiangalia tu utakumbuka kwamba kuna interview juzi hapa wiki iliyopita HARMONIZE aliifanya katika media ya Millard Ayo pale na akamwomba radhi KAJALA kwa yaliyotokea huko zamani. Lakini pia katika jukwaa kweli la First la Tanganyika Packers pale wakati HARMONIZE ana perform akasema kwamba yeye na KAJALA wakigombana ndio hao hao baadaye wanapatana. Kwa hiyo ni vitu alikuwa anadokeza na watu wakahisi kwamba kweli wamerudiana. Na at the end of the day Mwijaku ndo amekuja kuzungumza hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.